Endelea kuiangalia On The Beat, ndo show pekee ambayo unaweza ukaenjoy vitu vingi sana. So ni time ya kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaingiza mtonyo, au sio? Mtonyo time. Ngoja mimi nikupe madini mwanangu, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza mtonyo. Mimi nafikiri washikaji wengi ambao tunakaa vijiweni tunabweteka na kufanya vitu ambavyo vinakuwa havina msingi kutokana na kwamba nini, tunajitengenezea sababu za uongo kwamba sio hatuna mitaji, sio hatuna ajira, sio nini. Ngoja nikupange mwanangu, vitu vingine havihitaji hata mtaji. Na kwa kuthibitisha hilo, ngoja mimi nikufungue akili, si ndio? Eh? Wewe si mwanangu, mimi nakupa madini. Sikiliza, kwenye mtonyo leo au mamtonyo time, mimi naweza nikakupa mbinu ambayo unaweza ukatengeneza hela bila kuwa na mtaji, au sio? Mbinu hii hapo ni mbinu gani sasa? Singoja nikutonye mwanangu. Hakuna issue inaitwa event planning. Umeona bana eh? Unaweza ukatengeneza mazingira ya hela kuhusiana na huu hapa mchongo. Unajua unafanya nini? Issue ni moja tu. Unaweza ukawa ukazifahamu kumbi zote ambazo zipo kwenye mji wako, au sio bana? Then ukachukua na namba za simu za mameneja ama za wamiliki wa hizo kumbi. Isiishie hapo, cheki pia na waandaaji. I mean kwamba namaanisha wale watu wanaipika pika vyakula nini vya kwenye mashughuli, wapambaji na nini, ukakaa nao karibu, ukatengeneza mazingira kuwa rafiki na hao watu, then ukachukua namba yao za simu, au sio? Ukachukua namba za wapishi, watu wanaenda vyakula kwenye mashughuli, ukachukua namba ya wapambaji, ukajua wapambaji wa aina tofauti tofauti, alafu ni jinsi gani basi unaweza ukatengeneza mtonyo. Kazi rahisi sana mwanangu, ukawa ukastendi kama event planner ama middleman, sawa, ukatafuta watu ambao wanataka demand, au sio? Wanataka service demand, then na yule service provider, au sio bana? Namzungumzia mtu ambaye anatoa huduma kama mwenye kumbi ama mtu ambaye anatengeneza vyakula ama mtu ambaye ni mpambaji, au sio bana? Then wewe ukakaa ukawa middle. Mtu ana shughuli yake, mwambie mimi naweza kukuandalia kila kitu, wewe usihangaike, mimi nakutafutia kumbi safi, kumbi ambayo unaitaka wewe, na kutafutia wapishi na kutafutia wapambaji, then shughuli yako inaenda murua. Simple sana, wewe unaendelea kuishi na commission, au sio bana? Unasimama kama middleman tu, au sio? Kazi yako ni kuinua simu tu kwamba unataka kumbi ya namna gani, ya kuingia watu gani, watu 200 fresh, unavuta waya, si kumbi gani lile pale, unaongea na meneja, bana meneja, sina tuna shughuli yetu tarehe 20 na ngapi, so kiasi gani hivyo mwanangu, katengeneza maisha, afu siku zikaendelea kama kawa. Hakuna haja ya kusema sina mtaji wala hakuna haja ya kusema sina ajira. Mjini ujanja ujanja tu tunaishi wanangu. Hii hapa ni Mtonyo Time, naitwa Mito Rat, endelea kuangalia On The Beat.